Wananiambia wale watu wangu ambao nimewaweka pale, yaani tumepigiwa simu kwamba tupeleke kilo 50, na wapigia wakulima ambao nimewafundisha, maana na kule pia tunafundisha. Leteni uyoga, wanasema tumeshauza. Tumeshauza.
Eh?
Kwa hiyo soko ni pana sana.
Aisee, ni mkombozi wa Tanzania napenda.
Watanzania wengi nadhani kutafuta soko hawatimizi yale masharti. Ukienda supermarket watakwambia lete tini namba, uwe na leseni ya biashara. Hivi ni vitu rahisi sana kuvifanya. Mimi nina kampuni yangu hii nimeisajili, inaitwa Upendo Mushroom.
Okay.
Kwa hiyo popote pale mimi naingia kupeleka uyoga.
Eh?
Kwa hiyo
Watu waamke na wabadilike.
Watakapoingia kwenye hii sekta ya kilimo cha uyoga, wawe wepesi pia kusajili kampuni zao.
Kwani usajili wenyewe una shida basi?
Kwa hiyo soko ni rahisi sana. Unaingia popote unapeleka
Sasa Dapendo, basi usiniache ndugu yangu. Na kashamba kangu kadogo kadogo tufanye vitu fulani hivi.
Sikuachi. Pia kuna watu wengine wanakuja nyumbani sasa hivi. Wanakwambia ni wafanyakazi, anakwambia mshahara hautoshi. Naomba dada Pendo unipe uyoga, unifundishe kupaki. Na wafundisha pale kupaki, anaenda nao ofisini. Anasema nikauza ofisini nipate hata nauli ili ule mshahara ubaki pale pale. Nipate na hela ya kula kule kazini. Kwa hiyo nawapa uyoga wanauza kazini, nakwambia nimemaliza kesho tena. Kwa hiyo soko lipo ni kubwa sana,
Watu wanaishi kwa mgongo wako.
Kwa hiyo soko ni kubwa sana, la uyoga ni kubwa mno.
Naam, sasa dada Pendo, ni kawaida yetu sisi timu ya Amka na Badilika, baada ya kuzungumza mambo yote haya, sisi tumefika kwako, tumeona maisha yako yalivyo na tumeridhika. Salamu sana za heshima. Lakini mtu atakuuliza, wewe dada Pendo, pamoja na mambo yote haya, una mafanikio gani wewe ya kutuonyesha? Hebu waambie vijana.
Mafanikio yangu ni makubwa.
Eh?
Nashukuru. Kilimo cha uyoga kwangu ndio kila kitu, ndio ajira yangu ambayo nimejiajiri. Nimeweza kufanikiwa. Kwanza nasomesha
Eh?
watoto.
Okay.
Shule tu hizi nzuri.
Hizi international schools. Eh? Wangapi?
Kama watatu na wandugu.
Watatu mwenyewe unawatolea fee. Usaidiwi na ndugu jamaa wala rafiki?
Hapana, mimi ndio kila kitu. Ndio
breadwinner. Alafu
Alafu pia nimeweza kumiliki ardhi tu ya kutosha.
Wanawake wengi hawamiliki ardhi. Wewe umemiliki ardhi wapi na wapi huko?
Ni sehemu za Misufini huko na Mbezi. Hii Mbezi ya Kimara. Ndio. Pia na Iringa huko ambako nimejenga mabanda. Ndio.
Wewe ingekuwa enzi za mwalimu ungeitwa Kabaila. Okay, sawa. Mafanikio gani mengine ambayo ungependa kushare pamoja nasi?
Mengine naanza sasa kujenga nyumba yangu kwa ajili ya huu uyoga. Kwa hiyo
Mungu akubariki sana. Vijana, hivi nizungumze nini tena? Nini niongeze katika alozungumza? Kwa nini unalalamika huna ajira, huna kazi? Tunaambiwa takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka vijana zaidi ya 1,200,000 wanaingia katika soko la ajira na wanakosa kazi. Je, wewe ni moja kati ya hao vijana? Na kama ni hivyo, unasubiri nini? Timu ya Amka na Badilika imekuletea watu wa namna mbalimbali, wadau wa namna mbalimbali, wamezungumza kila aina ya miradi ambayo kwa hakika inaweza kukutoa katika hali yako ya maisha na ukaweza kupata kipato kinachoeleweka. Unasubiri nini? Naam, dada Pendo.
Ndio.
Wewe ni nyota ya jaha. Yaani wewe ni kama mkombozi wa Watanzania. Na mimi nakuomba kwamba kuanzia sasa hivi,
Ndio.
kwanza Mungu akubariki.
Amen.
Lakini vile vile wewe ni mwanatimu Amka na Badilika, na tuna kazi kubwa kwenda kuwasaidia vijana.
Sawa sawa.
Na sisi tutakulinda.
Ndiyo, asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mtazamaji unayejiunga nasi sasa hivi, unatazama kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokuijia kupitia Star Television. Kumbuka tu kipindi hiki cha Amka na Badilika kinakuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mtazamaji, kama na wewe nia yako ya dhati ni kumiliki shamba lako la uyoga na kuendesha kilimo cha uyoga, basi wasiliana na timu ya Amka na Badilika, nayo itaweza kusaidia kukuunganisha ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika hilo. Tafadhali wasiliana nasi pia kupitia namba unazoziona katika runinga yako. Mtazamaji, timu yako ya Amka na Badilika inaendelea kufanya ziara katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya ujasiriamali na hasa yanayohusisha kilimo biashara. Tunazungumzia kilimo chenye tija, tunazungumzia ufugaji wa mifugo mbalimbali. Katika siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2015, timu yako ya Amka na Badilika itakuwa katika jiji la Mwanza katika hoteli ya Gold Crest tukiendesha mafunzo ya namna gani unaweza ukafuga samaki, namna gani unaweza ukaendesha kilimo cha greenhouse, namna gani unaweza ukafuga nyuki, namna gani pia unaweza ukafuga kuku chotara na kwale, na namna gani pia unaweza ukaendesha kilimo cha uyoga na masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo cha bustani na kadhalika. Mbali na hivyo pia tutakuwa tukiendesha semina ya kujitambua, namna gani unaweza ukabadili fikra zako ndugu mtazamaji, ili hatimaye uwe na mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Na hiyo ni sayansi. Siku ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2015 tutakuwa katika jiji la Arusha tukiendesha semina kama hiyo. Tafadhali wasiliana na timu ya Amka na Badilika kupitia namba ambayo unaiona katika runinga yako ili uweze kusajiliwa. Karibu sana ndugu mtazamaji. Na mtazamaji, bila shaka umeweza ukafaidika na mahojiano ambayo tumeyafanya leo na wadau wetu, na mengi umejifunza namna gani unaweza ukaendesha kilimo cha uyoga. Ni matumaini yetu mtazamaji kwamba umehamasika na muda si mrefu utachukua hatua na wewe kuweza kubadili maisha yako kupitia uendeshaji wa kilimo cha uyoga. Na kama ni hivyo basi, timu ya Amka na Badilika inakukaribisha uweze kuwasiliana nasi ili tuweze kukuwezesha na kukuunganisha na wanaohusika, hatimaye uweze kufanikiwa. Mtazamaji, kufikia hapo ndiyo kwa leo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Amka na Badilika. Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokuijia kupitia Star Television kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Timu yako ya Amka na Badilika inapenda kuchukua nafasi hii kuwaaga nyote na kuwakaribisha katika vipindi vyetu vinavyofuata ikiwaambia kwaherini.
Ni mwanadamu, ni binadamu.